Yes, na karibu. Mimi ni Voice of Siraji, niko hapa kwa ajili ya kukujuza stori zote ambazo zime make headlines huko duniani. Na moja ya issue iliyo make headlines siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 3 ni kuhusiana na couple mbili ambazo zilitengana kipindi cha nyuma. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na aliyekuwa mwanamke wake ama mke wake halali wa ndoa Sarah Michellot. Sarah Michellot siku ya jana ameshinda kesi dhidi ya aliyekuwa mwanamume wake Harmonize ya madai ya talaka, lakini pia mgawanyo wa mali, ambapo inasemekana Harmonize pamoja na Sarah watakwenda kugawana mali hizo na Sarah kupata zaidi ya 70% ya mali ambazo walizichuma wakati wapo katika mahusiano ama wakati wako katika ndoa. Huenda hii isiwe habari njema kwa mashabiki wa Konde Boy, bosi huyo wa Konde Gang ambaye anaripotiwa kushindwa kwenye kesi ya madai ya talaka na aliyekuwa mwanamke wake Sarah Michellot ambaye ni raia wa Italia. Baada ya wawili hao kuachana Disemba mwaka 2020, Sarah alifungua kesi hiyo katika mahakama ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, na jana Februari 28 Sarah ameshinda kesi hiyo. Na baadaye katika ukurasa wake wa Instagram na peji yake ya Insta Story, Sarah aliweza kushare ujumbe ambao ulisomeka kwamba thanks God, ambao ulikuwa ni ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ama ishara fulani hivi ya ushindi kutokana na kile ambacho aliweza kukipata. Hata hivyo, Sarah anatarajiwa kupewa talaka yake na mahakama hivi karibuni, pamoja na kuwepo kwa mgawanyo wa mali walizozichuma pamoja kwa kipindi chote ambako walikuweko na mahusiano ama walikuweko katika ndoa na Harmonize, bosi huyo wa Konde Gang. So taarifa hizi zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii hususan wa Instagram na mashabiki kutoa mitizamo yao kutokana na kile ambacho wanakiona, lakini pia kutokana na kile ambacho siku zote wamekuwa wakikifahamu kutoka kwa mastaa hawa. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na bibi Sarah. Na kupitia kurasa ya Instagram ya Sarah ameweza kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonesha, lakini pia ilikuwa ina caption ambayo ilikuwa inasema kwamba the key to your success is only yourself, the more difficult the victory, the greater the happiness in winning. Akaweka emoji fulani hivi. So hapa alikuwa akimaanisha kwamba ufunguo wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Kadri ushindi unavyokuwa mgumu ndivyo furaha inavyokuwa kubwa katika kushinda. Alimaliza hivyo Sarah Michellot kupitia kurasa yake ya Instagram. So hii yote ni dalili za ushindi kutokana na kile ambacho amekuwa akikipigania kwa muda mrefu. Na haya ni matokeo ambayo ameyapata kutoka katika mahakama hiyo. Kwanza kupata talaka yake, lakini pia kupata mgawanyo wa mali ambazo alizichuma wakati yuko na bosi huyo wa Konde Gang katika mahusiano ama ndoa. Na hata peji tofauti tofauti za kimbea ikiwemo ya Juma Lokole aliweza kuposti tukio hili ambako aliposti picha ya Sarah, lakini pia akaambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema breaking news, Sarah ameshinda kesi aliyofungua dhidi ya aliyekuwa mume wake. Unaambiwa Sarah alikuwa anafuatilia hii kesi kwa mapana. Kaka yenu si alimkana Sarah kuwa hakuwahi kumuoa? Akika emoji fulani hivi za kucheka. Kumbe kasahau yeye ndiye aliyemchukulia kibali cha kuishi nchini kama mume wake. Akaendelea kusema kwamba akaulizwa sasa, unakana hujamuoa huyu Sarah, kwa hiyo hii kesi tuipeleke uhamiaji wa kufungulie wao kwa ulichokifanya? Ni kama swali hili ambalo hapa Juma Lokole anatuambia aliulizwa mahakamani, na majibu ya Harmonize alikuwa kwamba aliendelea hapa Juma Lokole akasema kaka yenu akakubali hapo hapo, sawa nilimuoa. Akaweka emoji ya kucheka kwamba jibu la Harmonize katika swali hilo alijibu kwamba ndio nilimuoa. So Juma Lokole anaendelea katika posti hii, ingawaje aliandika kimbea mbea fulani hivi, akaendelea kusema kwamba Sarah anapewa taraka yake na mahakama soon, na mali zake anapewa takriban 70%, nyumba ya Madale aliyoweka jasho lake na baadhi ya vitu walivyochuma. Leo emoji ya kucheka yatachapishwa magazeti Insta story kama mwehu kaka yenu. Hapa anamaanisha kwamba Harmonize atachapisha maandiko tofauti tofauti kupitia Insta story yake, kwa sababu tumezoea kwamba Harmonize akiamua kuandika andiko kupitia Insta story basi huwa anaandika andiko kweli kweli. Kwa hiyo hapa Juma Lokole anamaanisha magazeti ambayo Harmonize huwa anayaandika siku zote basi atayachapisha kwa sababu ya tukio hili ambalo limemkuta. Lakini pia baadhi ya mashabiki wanahusisha swala hili na swala lile ambalo Harmonize kila siku amekuwa akilipigia kelele la yeye kudai fedha zake WCB ama usafini.
Na siku chache zilizopita kupitia kurasa yake ya Insta story aliweza kuchapisha maandiko tofauti tofauti, lakini swala lake kubwa lilikuwa ni namna ambavyo anahitaji fedha zake ambazo yeye anahisi amedhulumiwa kutoka katika lebo hiyo ya WCB, na kusema kwamba zaidi ya miaka mitatu amekuwa hapati hata senti moja kutoka katika miziki yake ambayo alifanya kule katika digital platform, na kuhusisha mziki pamoja na lebo hiyo ya Usafini kwamba wameshirikiana kumnyong'onyesha ama wameshirikiana kucheza katika maisha yake. Na Harmonize akaandika kwamba anahitaji wanasheria watano ambao wako serious waweze kupigania haki yake hii ambayo yeye anahisi anadhulumiwa kutoka katika mikono ya lebo ya WCB. Na katika moja ya story ambayo aliweza kuandika katika Insta story yake wiki chache zilizopita, alitolea mfano nyimbo ya Kwangwaru ambayo ina zaidi ya viewers milioni 100 kwamba mpaka sasa hivi hajapata hata senti moja. Kwa hiyo anatamani ama anahitaji kupata fedha zake ambazo kiukweli amezitolea jasho kwa anavyosema Harmonize. Lakini juzi taarifa ambazo zilisambaa katika mitandao ya kijamii ni taarifa ya Mwana FA kuteuliwa kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Na Harmonize alikuja kumpongeza kupitia ukurasa wake wa Insta story na akasema kwamba mama ameona changamoto ambayo iko katika sanaa hii, lakini pia akamshukuru mama kwa kumteua Mwana FA kwa sababu Mwana FA anakwenda kulisimamia swala lake kindakindaki la kupata fedha zake ambazo yeye anahisi amedhulumiwa na WCB. Kwa hiyo mashabiki wanakompea swala hili la kudhulumiwa fedha zake ama kudai fedha zake kutoka katika lebo ya WCB na swala hili la kugawana mali kati yake yeye na Sarah zaidi ya 70% kuondoka katika zile ambazo ni mali zake. Kwa hiyo watu wanasema bana, ni kama Harmonize anakwenda kuangua kiuchumi, ndio maana amekomalia fedha zake kuzipata. Lengo lake ni kutoa aibu ambayo itamkuta baada ya fedha hizo ama mali hizo kugawanywa. Kwa hiyo Sarah atachukua zaidi ya 70%, lakini pia Harmonize atabaki na 30% ya mali zote ambazo yuko nazo. Hili ni pigo kubwa sana kwa Harmonize, lakini pia ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa Harmonize kwa sababu Harmonize anakwenda kuhustle again ama anakwenda kuhustle kutokana na kile ambacho atakuwa amekipoteza. In same case, baadhi ya watu wanasema hata gari ambayo yuko nayo ambayo ilikuwa ni gari ya wazi hivi ni gari ambayo wameichuma wakiwa na Sarah. Kwa hiyo hata hiyo gari pia imo katika swala la mgawanyo. Kwa hiyo usishangae hilo gari bana ukaona halipo tena katika himaya ya mtu mzima Tembo kutokana na mgawanyo huo. Lakini pia inasemekana katika fedha zile ambazo Harmonize alizilipa katika lebo ya Wasafi ili kusudi kutoka ama kuterminate contract alipewa na Sarah. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo aliyafanya yeye pamoja na mwanamke huyo Sarah. Kwa kinachosubiriwa ni mahakama kutoa talaka kumpatia Sarah, lakini pia kukamilisha zoezi la ugawanyaji wa mali ambapo asilimia zaidi ya 70 zinakwenda kwa bibie huyo Sarah kutoka Italia na asilimia 30 zitabaki kwa Harmonize. Nini mtizamo wako kuhusiana na swala hili? Weka comment yako hapo kwenye comment section, lakini pia nikusii kubaki na sisi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again. I'm sign out.